Huu ndio utakuwa msingi wetu wa kwanza. Na kwa nini tunakwenda kufahamu kwanza kila umbo au alama au shikeli na jina lake? Yawezekana miongoni mwetu tuna ufahamu na uelewa wa vitu hivi ama wa somo hili, lakini wakawepo wengine pia miongoni mwetu wakawa hawana ufahamu wala uelewa, wakawa hawana idea hata kidogo na vitu hivi. Sasa hii itatusaidia nini kwanza kufahamu haya maumbo? Kwa sababu huko mbele tunakokwenda kuna vitu tutakavyoenda kuvisoma vitakuwa vinatuletea mifano. Sasa ile mifano itakuwa inapita kwenye haya maumbo ama kwenye hizi shikeli. Sasa kama akiwa hajazifahamu, maana yake ni kwamba itamletea shida kuweza kuelewa nini kinachozungumzwa. Kwa hiyo nikapendelea hatua ya kwanza tuweze kufahamu kila shikeli na jina lake. Kwa hiyo shikeli yetu ya kwanza ama umbo letu la kwanza tulione na tulifahamu, ili huko mbele lisitupe mkanganyiko. Shikeli yetu ya kwanza inaandikwa hivi, kwa maana hivi. Shikeli yetu ya kwanza ni hii. Hii shikeli ina majina mengi kwa wanazuoni wa elimu hii, lakini mimi nitataja majina mawili tu. Jina lake la kwanza inaitwa ni Jaudala, lakini pia jina lake la pili inaitwa ni Kausaji au Kausaji. Hii ndiyo shikeli yetu ya kwanza au umbo letu la kwanza, na jina lake nilizungumza inaitwa Jaudala na jina lingine inaitwa Kausaji. Shikeli yetu ya pili tazitaja tu zote shikeli 16 kwa mpangilio huu nitakaopanga mimi, lakini sio mpangilio mama kwamba ndio ambao tutakotembea nao. Hapana, tuelewe tu kwamba lengo letu sisi ni kuelewa hili umbo ama hili shikeli, hii shikeli, kwa maana ya kwamba shikeli ya Jaudala inaanza na moja, inakuja moja, inakuja mbili, inakuja moja. Hiyo ndio nini? Ndio shikeli ya Jaudala au umbo la Jaudala. Shikeli yetu ya pili ni hii hapa. Shikeli yetu ya pili ni hii ambayo inaitwa Ahyani, shikeli ya Ahyani, na wengine hupenda kuita shikeli ya Dhahika. Dhahika. Kipenda unaweza kuita Dhahika au kapenda unaweza kuita Ahyani, ambayo inaanza na moja, inafuata mbili, mbili, mbili. Hiyo ndio shikeli ya Ahyani. Lakini shikeli ya tatu ni hii hapa. Hii hapa. Shikeli ya tatu ni hii ambayo hii inaitwa Rutubatun Dakhila. Rutubatun Dakhila, au kwa jina lingine unaweza ukaiita Rayatul Farh. Rayatul Farh. Shikeli yetu ya nne ni hii hapa. Hii hapa. Shikeli yetu ya nne ni hii. Hii ina jina moja tu kwa mapokezi niliyonayo, inaitwa shikeli ya Bayadha. Shikeli ya Bayadha. Shikeli yetu ya tano ni hii hapa. Shikeli yetu ya tano ni hii hapa. Shikeli yetu ya tano inaitwa Naqiyu al-Ahad au Naqil Khaddi. Hii ndiyo shikeli yetu ya tano, na hii shikeli ni kinyume wa huyu, sawa. Naqil Ahad ni kinyume wa Jaudala na Jaudala ni kinyume wa Naqiu Ahad.